Yaani kila siku unaswali swala zako za mazoea, unafunga funga zako za mazoea, unakaa na mkeo kwa sababu baba yako aliwahi kukaa na mkeo. Wewe umeumia.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفع.
Leo tunaanza na wakati swala, nyakati za swala. Je, swala ni saa 7, saa 10, saa 12? Ndio kwani umeswali swala saa 12? Hakuna swala saa 12. Swala saa 7 umeswali, hakuna swala saa 7. Sawa? Au katu swala likuli salati waktuha, kila swala ina wakati wake. Mungu anasema fa idha qudiyat salatu fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idha itmanantum faakimu salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala kwa waumini ni faradhisho lenye wakati maalum. Tahdidi wakati kuli sala, kutengeneza wakati wa swala. Kullu salati kana yuha min Allah biwahi min Allah, kila wakati wa swala Mtume akupanga yeye kwa plani zake, bali ulikuwa ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa Mtume. Fakad jaa fil hadithi sharif, imekuja katika hadithi tukufu kutoka kwa Jabir bin Abdullah ana nabii sallallahu alayhi wasallam jaahu Jibril, ya kwamba Mtume alimjilia Jibril, faqala lahu kum fasalli, simama uswali. Sawa, yani swala ya dhuhuri, kum fasalli dhuhura. Fakama nabii sallallahu alayhi wasallam fasala dhuhura, Mtume akasimama akaswali ya dhuhuri. Hina zalati shams, wakati jua lilivyotoka katikati, kivuli kilivyoanza kugeuka kwenda upande wa mashariki. Sawa. Pindi jua likienda upande wa wapi? Upande wa magharibi kidogo. Jua likienda upande wa magharibi ndio kivuli kinaenda wapi? Mashariki. Thumma jaahu al-asra, kisha akamjia wakati wa alasri, fakala kum fasallihi, simama usali alasri sasa hivi. Faqama fasalla alasri hina sara dhillu kulli shay'in mithlahu, wakati wa alasri unaingia pale kivuli cha kila kitu kinafika mfano wake, urefu wa simu ikasimamisha hivi na kivuli chake kikawa kimefanana na urefu wa ile simu. Ndio hapo alasri inakuwa imefanyaje? Inaingia. Hakuna saa 10 hapo, saa 10 ya kwako. Thumma jaahu al-maghribi, kisha akamjia wakati wa magharibi, faqala kum fasallihi, simama uswali magharibi. Faqama fasalla al-maghriba, akasimama akaswali magharibi. Wakati gani? Hina wajabati shams, pindi jua lilivyojificha kwa mnyama. Idha wajabat kalala chini, inaitwa wajab, jua limezama. Sasa hiyo wajaba ukitafsiri ndivyo sivyo utafeli, eh? Ndio. Thumma jaa al-isha faqala lahu qum fasallihi faqama fasalla al-isha hina ghaba safaqi, pindi alivyozama mawingu mekundu. Kwenye kingine yapo kwetu mawingu yetu yanakuwa meupe, maana yake pindi kilivyoingia kiza. Sawa. Thumma jaahu alfajra, kisha akaja alfajiri. Hina barika alfajiri, pindi kulivyong'aa, akamwambia simama uswali subha. Sawa, akasimama na akaswali hapo. Kwa kuna swala saa 11 wala swala saa 2. Ikiwa swala saa 2 sasa saa hizi pengine Mbeya huko au Chunya Chunya, saa hizi ndio wanaswali nani wewe? Saa hizi wanaswali asri. Sasa kama swala la asri saa 10 wanaswali sasa hivi sio saa 10. Ukisema swala saa 12 ndio magharibi, wao saa 12 wanaswali swala nini? Swala la asri. Kwa hiyo hakuna swala ya saa 12, tusiongopeane.
Hakuna swala saa 12 hapa, hakuna swala saa 7 wala swala saa 10 wala swala saa 2, hakuna swala hizo. Hiyo saa 12 sijui saa 7 itawafanya nyinyi ukanda wa pwani tu, lakini usitoke hapa ukienda zako Mbeya huko ukasema kuna swala saa 12 ndio unakusudia swala magharibi, wenzako saa 12 na swala asiri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuache tabia ya kusema swala saa 12, tuishi kitaalamu, tusiishi kienyeji. Hiyo utaishia kutumia huko kupwani tu, ndio si ndio? Kenda Kigoma huko ni kama kuja kusali tarawih, wao wanaendelea kufuturu kwa maana yake hawezi kusali swala isha. Wewe umeshasema swala magharibi swala saa 12, haya tunafuturu sana. Si saa 1 hii? Si isha tunasali saa 2. Tuzungumze kitaalamu jamani. Tuzungumze kienyeji yenyeji. Aibu. Maana ndio kuzoea kwa watu saa 12 saa jua haijatoka tunasali saa ngapi? Saa ngapi vipi? Hakuna swala saa 12. Kuna swala ya jua likizama. Ndio, kuna swala ya jua ikigeuka katikati. Kuna swala ya kivuli cha kila kitu kufika mfano wake. Hizo ndio swala zilizopo. Sawa? Hakuna swala saa 12. Na ndio maana hizi saa tunafumua fumua kila siku kwa ajili ya kuendana na wakati stahiki. Wa fi hadha alhadithi sharif nara anna Jibril alayhi salam kad haddada lirrasuli wakti kulli sala. Mtume Jibril kamwekea mtume wakati wa kila swala. Sasa angalia sasa, manake inapoisha swala ndio inaanza swala nyingine, ndio utazigundua nyakati za swala. Wa wakati salati dhuhuri, wakati wa swala ya dhuhuri, yabdau min zawali shamsi, inaanza tangu kupinduka jua kutoka katikati ya mbingu, wayamtadu ila yasira dhillu kulli shay'in mithlahu, na muda wake unarefuka mpaka kivuli cha kila kitu kifike mfano wake. Kifika pale la asri inaondoka inaingia nini na nini, adhuhuri inaondoka inaingia la asri. Wa wakati la asri yabda waenda ma yasiru dhillu kulli shay'in mithlahu, inaanza tangu pale kivuli cha kila kinafika mfano wake. Wayamtadu ila ghurubi shams, unarefuka mpaka jua kuzama. Wa wakati salati al-maghribi, na wakati wa swala ya magharibi, yabda bi ghurubi shamsi, inaanza tangu kuzama jua, ila maghribi shafaqil ahmari, mpaka kuzama mawingu mekundu. Wa wakati salati al-isha, na wakati wa swala ya isha, yabtadiu min ghurubi shafaqil ahmar, inaanza kwa kuzama mawingu mekundu, wayamtadu ila nisfi al-laili, unakwenda mpaka nusu ya usiku. Wa hadha waktu aljawazi, na huu ndio wakati wa kujuzu, sawa, wal istihbab. Ama wakati aljawazi fayamtadu ila alfajiri, wakati wa jawazi unarefuka mpaka ifike alfajiri. Hizi swala maana yake zinafanyaje? Zinaungana, sawa. Pasipoungana ni swala ya asubuhi na swala ya dhuhuri, lakini zilizobaki zote zinafanyaje? Zinaishi kwa cheni. Kwa hiyo hapana saa hapo, na ndio maana saa tunarekebisha kila wakati. Na leo la asri sana dakika 10 na tunatafuta wakati, mara leo la asri na dakika 20 tunatafuta kile kivuli kinaanza saa ngapi kwa kirefu. Kwa hiyo saa inaangalia kutafuta muda, muda umetulia pale pale. Mara magharibi tunasali mpaka saa 1 hapa. Sasa hivi 12:30. Maana sisi tunahangaika kufuata ule wakati. Saa haifuati wakati ndio wa swala. Na wakati wa swala sio saa. Umeelewa hapo? Ustahabu an yuaddi almuslim walmuslima, inasuniwa Muislamu mwanamume au mwanamke atekeleze ibada ya swala fi awwal waktiha bi sifati amma, mwanzo wa wakati. Sisi Tanzania wengi hatuswali mwanzo wa wakati. Swala za dhuhuri ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri mara nyingi inaingia saa 6:30, ikichelewa saa 6:35, sio swala saa 7 kamili. Muda wote ndio. Sio mwanzo wa wakati wa. Ni mwanzo ambao tumeweka tuswali jamaa wakati huo. Lianna dhalika yadullu ala quwwati al-iman, kwa sababu hiyo ndio inaonyesha kama imani yako ina nguvu. Swala ikiingia unaacha yote unashirika na Mungu. Ukitoka hapo shika mambo mengine. Na kushughulikia wakati wa swala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio innahu kana fi mihnati ahlihi, alikuwa mara nyingi anasaidia kazi za familia yake, lakini idha hadhara salata taraka, ikiingia swala anaacha anaenda kuswali. Sawa. Waman nama ani salati au nasiyaha, Yule ambaye akalala akaacha soma wakati wa sala umeingia ndo unaswali, wakati wa sala umeingia ndo unalala. Sisi tuna mchezo. Mtu ameshaadhiniwa analala hapo nyuma. Alafu wengi huwa mnaswali bila udhu kwa sababu wengi hamjui kanuni. Mtu kalala chali kanyosha miguu hivi, alafu anaamka ananua anarudi kuswali. Ndio maana nilikuwa nishakawaza. Wengi hata hapa Chiota wapo. Yaani mtu wa Chiota ukifeli utakwenda motoni juu. Kwa sababu hapa Chiota kutwa mzima madarasa tu. Yaani Chiota haifanani na misikiti mingi. Ndio. Chiota jambo hili limefanikisha. Limekosa uratibu tu, lakini jambo hili linadumu wakati wote. Halina uratibu. Ndio. Lakini darasa ziko wakati wote. Kwa sababu hapa uratibu kwa nini sema hakuna? Ukiuliza uongozi kinasomeshwa nini hawajui. Maana uratibu haupo. Au sio hivyo? Lakini darasa muda wote zinaendelea. Muda mchache sana. Kwa hiyo mtu wa maeneo ya Chiota kuwa ajui taratibu hizi, huyu hawezi kunusurika kwa Mungu. Kwa sababu itakuwa kazembea. Yaani wewe unaishi Chiota, hujui namna ya kuishi na mkeo, hujui namna ya kuishi na watoto wako, hujui matumizi ya mkeo. Wewe kwa Mungu unaweza kujibebea. Kwa sababu wanaosamehewa ni wale ambao wameishi mbali na ulamaa. Ndio. Sasa wewe hapa Chiota ukifeli umefeli makusudi. Yaani kila siku unaswali swala zako za mazoea. Unafunga funga zako za mazoea. Unakaa na mkeo kwa sababu baba yako aliwahi kukaa na mkeo. Wewe umeumia. Innahu laysa fi an-nawmi tafrit. Aliyelala au akasahau yeye hana kosa, haonekani kachelewa. Wakati wake wa mwanzo unakuwa pale anavyoamka. Akiamka ndio wakati wake ule. Sawa? Innama tafrita fil yaqظ, kufanya fujo kwa yule aliyekuwa macho. Usijaribu kulala pale shaadhiniwa, usilale. Ukilala umeshaadhiniwa umejaribia. Fa idha nasiya ahadukum as-salata au nama anha falyusalli ila dhakaraha, akikumbuka swali hapo au akiamka swali hapo. Sawa? Ha? Idha nasiya au nama falyusallia idha dhakaraha au idha istaiqadha. Tazamika. Ha? Aswali pale atakapokuwa ameamka au atakapokuwa amekumbuka. Muda huo unakumbuka. Tawadha uswali. Unakumbuka kumbe adhuhuri si swali, basi hapo ulipokumbuka. Ndio wakati wako mwanzo. Hata kama unakumbuka kwenye wakati wa asri. Ndio muda wako. Umekuja kusali asri kwamba aya, kumbe adhuhuri mimi sikuswali. Ndio muda wako adhuhuri ndio umeingia hapo. Kwa aliyesahau au aliyelala. Kwa hiyo akija mtu ameshamaliza kusali kwamba bwana njoo niswalishe, mswalishe. Sasa mimi nishaswali bwana, mswalishe. Tena maimamu anataka mfanye kazi hiyo. Kaja mtu anataka kusali peke yake na mwenyewe mtu bwana mswalishe yule. Na Mtume ndio alifanya hivyo. Ndio. Jamaa moja kutoka wapi bwana, maneno tu hayo.